Askari, inueni beramu, mkae tayari kwenda, kwenda. Inua sauti yako. Naye vita ni sisi hatuchoki, hata washindwe pia, yeye amiliki. Mteteni Yesu, vita ni vikali. Leo siku ya Bwana atashinda kweli. Waume, waume twende naye, adui ni wengi, lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi. Mteteni Yesu mwenye ushujaa, nguvu zenu za mwili hazitatufaa. Silaha, silaha ya Injili vaeni daima, kesheni mkiomba, sirudini nyuma. Mteteni Yesu, vita ni vikali, wengi wamdharau hawamkubali, ila atamiliki, tusitie shaka kuwa naye vitani twashinda hakika. Mteteni Yesu, vita ni vikali, ikiwa mdharau au hawa mkubali, ila atamiliki, tusitie shaka kwenda naye vitani twashinda hakika, ila atamiliki, tusitie shaka kuwa naye vitani twashinda hakika. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku ya leo ikiwa ni siku yetu ya tano katika maombi yetu haya ya kimkakati ya kutafuta uso wa Bwana, na ajenda ya siku ya leo, tuna ajenda ya kwanza inasema hivi: roho ya kibali kutoka kwa Mungu ili ukubalike kila uendako. Ajenda hii tutaenda kuishughulikia siku ya leo, ambayo inasema ya kwamba kuomba roho ya kibali Itokayo kwa Mungu ili ukubalike kila unapokwenda. Tunaelewa kabisa kila mahali ambapo unatakiwa uende lazima utembee chini ya mwavuli wa kibali cha Bwana. Hauwezi ukaenda sehemu yoyote pasipo kibali cha Bwana na ukafanikiwa. Lazima utembee na kibali cha Bwana. Hauwezi ukafanikiwa pasipokuwa na kibali cha Bwana. Una huduma kweli ndani yako, lakini unahitaji kibali cha Bwana. Una uimbaji ndani yako, lakini unahitaji kibali cha Bwana. Una karama ndani yako, lakini unahitaji kibali cha Bwana. Una vyeti, unahitaji kibali cha Bwana. Umesoma, unahitaji kibali cha Bwana. Kwa hiyo kibali cha Bwana ni cha muhimu sana kwenye maisha ya mtu ambaye ameokoka. Kibali cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari ule wa 10, anasema na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Kwa hiyo kitu tunachokiona hapa ni ile kuonekana umeitwa kwa jina la Bwana. Wanaoitwa kwa jina la Bwana ni wale tu ambao wenye kibali. Watu hawawezi wakakuona ya kwamba umeitwa kwa jina la Bwana kama hutakuwa na kibali cha Bwana. Kwa hiyo kitu ambacho unapaswa kukitambua, unapaswa kutafuta kibali cha Bwana, unapaswa kutafuta kibali kwa Bwana ili watu wanapokutazama waone umeitwa kwa jina la Bwana, wasikuone umeitwa kwa jina la mababu, umeitwa kwa jina la mizimu, umeitwa kwa jina la wachawi, lakini wakuone umeitwa kwa jina la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ya kibali cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kibali ni cha muhimu sana kwenye maisha ya Mkristo, kwenye maisha ya mtu yeyote. Unakwenda kuomba kazi, lazima uwe na kibali cha Bwana. Pasipo kibali cha Bwana huwezi ukatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hivi kila kazi ambayo utaomba uwe na uhakika atakayechaguliwa ni mwenye kibali cha Mungu, kwa sababu kama ni vyeti, watu wengi wana vyeti tena vyenye matokeo makubwa. Kama ni interview, watu wanajua kujieleza, lakini wewe ambaye hauwezi kujieleza na cheti chako ni kizuri sawa, lakini tambua competition ni kubwa. Kitu kinachotakiwa ni kibali cha Bwana, ni kibali cha Bwana ambacho kitakutambulisha ya kwamba umeitwa kwa jina la Bwana. Kinachokutambulisha kwamba umeitwa kwa jina la Bwana ni kibali cha Mungu ambacho kimekufunika wewe. Hauwezi ukaenda sehemu yoyote ukajulikana kwamba ni mtumishi wa Bwana kama una kibali cha Bwana. Unaweza ukaigiza kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana, lakini watu hawatakutambua, mapepo hayatakutambua. Tambua kipindi kile cha wana wale ambao walikuwa wanamkemea pepo yule. Oh, yule pepo aliyouliza, Yesu tunamjua na Petro tunamjua, ninyi ni akina nani? Kwa hiyo kibali cha Bwana kinamtambulisha mtu mpaka kwa shetani, mpaka kuzimu, mpaka kwa wachawi. Kila utakapotembea, kibali cha Bwana ndicho kitakachokutambulisha kwenye utumishi ulio nao, kwenye kazi ambayo unataka kuipata, kwenye ofisi ulio nayo, mahali popote ulipo, lazima utambulishwe na kibali cha Bwana. Na unapokuwa na kibali cha Bwana ndicho kitakufanya wewe uonekane umeitwa kwa jina la Bwana na hujaitwa kwa majina mengine. Wapo watu ambao wanaitwa kwa majina ya mizimu ya kwao, wapo watu ambao wanaitwa kwa majina ya kichawi, kwa majina ya Freemason, lakini sisi ambao tutaonekana ambao tumeitwa kwa jina la Bwana. Kwa hiyo kila mahali tutakapokwenda, uwe na uhakika kwamba utakubalika. Haijalishi ni wengi watapinga, lakini watasimama, watasema tumsikilize huyu mtu, kwa sababu na kibali cha Bwana. Na kibali cha Bwana kinakuwezesha wewe kwenda sehemu yoyote pasipo kuzuiwa, kwenda sehemu yoyote, kufanya jambo lolote, kwa sababu kibali cha Bwana huwa kinaamua. Kibali cha Bwana kinapita fahamu, kinapita uwezo wa mwanadamu. Kwa hiyo kila utakapokwenda, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukuzuia, kwa sababu kibali cha Bwana kilichopo juu yako kinapita uwezo wa wanadamu, kinapita mamlaka ya kibinadamu, Kinapita mamlaka na heshima za wakuu, kinapita vibali vyote vya wafalme, kwa sababu kibali cha Bwana kina uwezo wa ajabu. Kama vile Esta alivyopata kibali kwa Bwana kutoka kwa Bwana, aliingia kwa nyumbani kwa mfalme au chumbani kwa mfalme kinyume cha sheria. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na kibali na alipata kitu ambacho alikuwa anakitaka kwa sababu ya kibali cha Bwana. Haijalishi ya kwamba utazuiwa, lakini kibali cha Bwana kinafungua milango tena. Sema amen kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ukiendelea kusoma hapo, ukiendelea, anasema watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Kwa hiyo kila mahali utakapokwenda watakuwa na hofu kwako, hawatakuona umeitwa kwa sababu nahubiri. Hapana, katika ulimwengu wa roho utaonekana kwa sababu ya kile kibali. Watakuwa na hofu kwako, utashangaa watu wanakuogopa, unajiuliza nimefanya kitu gani? Lakini kumbe ni kwa sababu ya kibali cha Bwana kilichokufunika. Watakuwa na hofu kwako, wanaweza wakawashtaki, wanaweza wakazingizia mambo ya uongo, lakini wakikupeleka kwenye mabaraza yao watakuheshimu na watakuogopa, ijapokuwa nakupeleka huko, kwa sababu na kibali cha Bwana. Majibu yako yana hekima iliyopita hekima za wanadamu, iliyopita hekima za wazee, iliyopita hekima za watumishi wanaojiita watumishi, zimepita hekima hiyo. Kibali cha Bwana kinatoa go ahead, kinatoa furthermore opportunity mbele yako, lazima zitafunguka ambazo ni unstoppable. Hata mtu ajaribu kuzizuia vipi, watakuona umeitwa kwa jina la Bwana. Hata kama wanatamani kusema kwamba wewe sio mtumishi wa Bwana, hata kama wanasema ufai, lakini kibali cha Bwana kiliyoko mbele yako kitakutambulisha kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana, umeitwa kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yes, wapo watu ambao wanazuia wenzao wakiwaona kwamba wao hawajaitwa na Bwana, ila wao ndio wameitwa, lakini kibali cha Bwana ndicho kinachokutambulisha. Hautatambulishwa kwa maneno mengi, hautatambulishwa kwa maombi mengi, utatambulishwa kwa kibali ambacho Mungu ameweka ndani yako, ambacho sio kibali hakiwezi kikazuiliwa na mtu yeyote. Na pale ambapo mwanadamu anaona amezuia, amekuzuia, kumbe amefungua mlango mwingine ambao ni mkubwa zaidi ya ule mwanzo. Walipong'ang'ania visima, wao wakang'ang'ania cha kwanza, wakachimba kingine, wakapata maji, lakini wao wakichimba wanakosa. Walipong'ang'ania cha pili, wanakoba wakachimba kingine, wakapata maji, wao wakichimba hawapati. Mwisho wa siku waliwaacha. Kwa nini? Kwa sababu kibali cha Bwana hata kizuiliwe kinafungua mlango two times. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanapojaribu kukuzuia, wakiona kabisa wewe hufai, au wewe wakikustopisha unafeli, sikia nikwambie, kumbe ndio wanafungua mlango mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea tena hapa kwenye maandiko, anasema kitabu cha Kutoka mlango wa 11 mstari ule wa 3, Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Kwa hiyo Musa alipata kibali cha kuheshimiwa na mfalme wa Misri na nchi nzima ya Misri. Alikuwa ni mkuu, sio kwamba alistahili au sio kwamba alikuwa ni mzao wa kifalme, lakini ni kwa sababu ya kibali cha Bwana. Kwa hiyo kibali cha Bwana kinakufanya ukubalike kila mahali unapokwenda, hata kama hawatakutaki, hata kama wanataka ufe, hao wenyewe kwa kibali cha Bwana watakufanya kuwa mkuu, watakufanya kuwa kitu cha heshima.
Watakufanya kitu ambacho kinakubalika hata kama hawataki, kwa sababu Musa alikuwa ni mkuu kuliko mtoto wa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtoto wa Farao wa kumzaa alikuwa sio kitu kwa Farao, bali huyu ambaye ni mtumwa, ambao wao walikuwa wanamuita mtumwa. Pengine wao wanakuita majina mabaya, pengine wanakuita ni maskini, pengine wanakuita haujiwezi, pengine wanakunafikia, pengine wanakutamkia maneno ya kebei, lakini nataka nikwambie, aliyeitwa mtumwa alikuwa bora kuliko mtoto wa mfalme, kwa sababu aliyekuwa ni mtoto wa kawaida, yeye alikuwa ni mtoto wa mfalme wa wafalme ambaye ni Yesu Kristo. Hata wewe duniani kuna wafalme, lakini wana wa wafalme si kitu kwako, kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme wa wafalme. Pigie Yesu makofi. Haleluya! Kwa hiyo unaona hapo, Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Yaani Wamisri walikuwa wanafurahia wana wa Israeli kama watumwa, waliwachukulia kama watumwa, lakini baadaye ikaja kuonekana kwamba Wamisri ya Waisraeli ndio wana thamani kubwa kuliko wale walioko kwenye ile nchi. Kwa hiyo na wakapata kibali kikubwa sana. Kumbe kibali kinatoka kwa Mungu na kibali sio kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukainuliwa na watumishi wenzako, unaweza ukainuliwa na kanisa, unaweza ukainuliwa na mtu yoyote, ukawekwa kwenye position fulani, lakini kama sio kibali cha Bwana, you are nothing. Lakini mtu ambaye anakaa kwenye kibali cha Bwana, huyo mtu agopeke katika jina la Yesu. Huyo mtu ni wa thamani mbele za Bwana. Huyo mtu lazima aheshimike, hata kama watajaribu kuvunja heshima yake, Mungu ataingilia kati kwa kila kibali, atamuinua tena. Kwa nini? Kibali cha Bwana kinakupa heshima mjini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watake wasitake, utafanikiwa katikati yao. Jesus name. Anasema machoni pa watumishi wa Farao. Kwa hiyo Farao alikuwa na watumishi ambao ni wengi, ambao alikuwa na waamini na ni wazao wa pale, lakini Musa ambaye alikuwa ni mtumwa, ambaye mwanzoni walikuwa wanaonekana hawafai, lakini huyo ndo akaonekana ni bora zaidi ya wazao walioko pale. Kwa nini? Kibali. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako kibali. Akasema tena na machoni pa watu wake, maanake watu wote wa Misri walikuwa wanamheshimu Musa sana, walikuwa wanamnyenyekea Musa sana, na walikuwa wanalitimiza ambalo Musa anasema, na kitu ambacho Musa alikuwa anakisema kilikuwa kinatimizwa. Kumbuka mtu huyu anaitwa Yusufu. Yusufu alipewa kibali na Bwana, alienda kwenye utumwa, aliuzwa kwenye utumwa, lakini katikati ya huo utumwa, kumbe ilikuwa sio utumwa, bali yeye ni wa kuwatumikisha wengine. Yesu asifiwe. Maana yake Mungu alimuinua akamweka sehemu ambayo yeye amekaa na agiza, waliolima Kilimanjaro leteni mazao hapo, mliolima Geita leteni mazao hapa. Kwa nini? Yeye alikuwa mtumwa, yeye ndio angepaswa kusanye, lakini kwa sababu ya kibali ambacho Mungu ameweka juu yake, walikuwa wanamkataa, walikuwa wanaona hafai, walikuwa wanaona ni mtumwa tu. Lakini katikati ya mtu ambaye amebeba kusudi la Bwana ndani yake, huyo mtu sio mtumwa. Hata kama mnaona kwamba mnamtesa, hata kama mnaona mnamsema, kumbe wakati wa kumsema huko ndipo mnapomuinua, wakati ambapo mnamtesa ndipo mnapomuimarisha, wakati ambapo mnamsema vibaya, kumbe ndo mnamfungulia mlango. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kibali cha Bwana ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya mtu. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaendelea tena, anaendelea anasema, Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu wa mbinguni na akupe kibali siku ya leo katika jina la Yesu. Kitu ambacho tunaenda kukiomba siku ya leo ni Mungu aachilie kibali ndani yako, akupe kibali ambacho kitakusaidia kwenye masomo yako. Unapokwenda kuomba kazi, unakuwa na kibali. Hata ukiingia kwenye interview, Wewe unawaambia tu wengine ambao mliokuja, mmekuja kunisindikiza, lakini kazi ni ya kwangu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anayetoa vibali, mimi nina kibali cha tofauti. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mtetezi wetu yu hai. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kibali ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo ukikosa kibali, hata ufanyaje watu waweza kukuelewa, hata uombe vipi watu waweza kukuelewa, lakini unapokuwa na kibali cha Bwana watu wanaweza wakakupinga, wakikuona huna maana, wakasema huyu hawezi kufika, lakini kwa sababu ya kibali cha Bwana lazima utafika. Kwa hiyo siku ya leo usikubali kuondoka hapa kabla hujapata kibali kutoka kwa Bwana, na uwe na uhakika Mungu atakupa kibali siku ya leo katika jina la Yesu. Basi ajenda yetu ya pili tunaona hapo, ajenda yetu ya pili ambayo tutashughulika nayo siku ya leo inasema kuishi chini ya uwepo wa Mungu. Hebu sema kuishi chini ya uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hili nalo ni jambo la muhimu sana, kuishi chini ya uwepo wa Mungu. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ni kitu cha muhimu sana ambacho kinamsaidia mtu aweze kutembea katika uhalisia au aweze kuishi katika maisha ambayo hayana usumbufu wa aina yote, maisha ambayo hayana disturbance yoyote. Ni maisha ambayo ukianguka Mungu anakuinua, ukipata shida Mungu anakufariji, Mungu anakuwa karibu na wewe kuliko unavyowaza. Hata unapopitia mahali pagumu sana, unashangaa sauti inakwambia, inakutia moyo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Na utakaa uone mashaka, lakini kama uwepo wa Mungu utakufunika, uwepo wa Mungu utafanya utakufunika. Unaposoma hupaswi kusoma tu hivi, unapaswa ufunikwe na nini? Na uwepo wa Mungu. Yaani umekaa unafanya mtihani, uwepo wa Mungu ukufunike, la sivyo unasaulishwa na shetani hawezi akakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukaangalie maandiko hapa, kitabu cha Zaburi mlango wa 17 mstari wa 8 na ule wa 9, anasema unilinde kama mboni ya jicho, unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako, wasinione wasio haki, wanaonionea, adui za roho yangu wanaonizunguka. Kwa hiyo hapa anaposema kwamba unilinde kama mboni ya jicho lako, ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Kwa maana nyingine anasema unilinde kama mboni ya jicho lako. Yesu asifiwe. Alafu chini ya mbawa zako unifunike. Maanake zile mbawa za Bwana zinawakilisha uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake uwepo wa Mungu ni sawa na mtu ambaye amefananisha na mboni ya jicho. Yesu asifiwe. Unaweza ukawa umekaa hivi kitu kikarushwa upande huu, ila jicho lako kwa nini linacheza? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani jicho liko makini sana. Yesu asifiwe sana. Sio jicho hichi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hakuna hapa mtu hata awe vipi umfanyie hivi asifunge macho. Yesu asifiwe. Au kuna mtu hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nikikufanyia hivi lazima ufunge macho. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ni kitu kama mboni ya jicho ambaye kazi yake iko makini, kikija kitu chochote inafunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nini tunataka tukaombe hapa? Tunataka tukaombe uwepo wa Mungu kwenye malango ya maisha yetu, kwenye kila kitu, kwenye maisha yetu, kwenye masomo yako, ili chochote ambacho ni kibaya kinataka kuvamia masomo yako, geti linafungwa. Yesu asifiwe. Kikiondoka geti linafanyaje? Linafunguka. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kilichoko makini kama mboni ya jicho. Yesu asifiwe. Je, si zaidi sana Mungu aliyekuumba si na wewe kuliko pumzi unaivuta? Kama mboni ya jicho iko tayari, nikifanya hivi naweza kafunga, nikiachia inaachia. Maana yake katika ulimwengu wa roho, chochote ambacho ni kibaya ambacho kitakuja kuzuru maisha yako, unapokuwa na uwepo wa Mungu ndani yako, hicho kitu lazima kizuiliwe, hakiwezi kukufikia. Uwepo wa Mungu unaweza ukafanya lolote. Yesu asifiwe.
Huwa wachawi wanaloga mchana. Ni wangapi huko waliotoka kijijini? Unakutana na bibi au babu anakuja kule au mama anakuja kule, alafu naona anakuja huko. Yesu asifiwe. Unashangaa mtu anakuangalia tu kwenye macho, yaani ni mbabu anakuangalia kwenye macho hivi. Yesu asifiwe. Anakuangalia hivi, yaani unasema ananifanyaje? Anakuangalia tu hivi mpaka unampita. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakutolea macho hivi, huyo mtu anakuloga. Yesu asifiwe sana. Au kuna kitu anakihamisha, kama unabisha siku unakutana na mtu kama wewe, sema tunajifunika kwa damu ya Yesu na moto, kama atakuangalia uje kukupa hela. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikusomea maandiko tena mengine hapa unielewe vizuri. Fungua na mstari wa 9, anaendelea anasema, wasinione wasio haki wanaonionea, adui za roho yangu wanaonizunguka. Tambua wapo watu wengi ambao wanaozunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tulianza maombi haya ya mfungo na usiku saa 8, tulikuwa yale ya mwisho mwisho kule, mtu anacheka, yani anacheka, unajua wachawi wanakucheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani anacheka kwa nguvu sana, vitu vya ajabu. Ukija tena huku upande wa huku Mwafrika kwa huko, wapo wengine wanachekelea huko. Yesu asifiwe. Yani ni kicheko kwa nguvu kabisa, kitu kinachosikika kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuko sehemu ambayo sio salama, ila watu wanajiona kwamba wako nini, kwamba watu wanajiona kwamba wako salama, ila kati ya sehemu ambazo unapaswa kuwa makini sana ni hapa chini. Hapa kuna majini kuzimu hivi, kuna wachawi hivi, kuna watu wamekuja hapa kazi yao ni kuiba nyota za watu tu. Yesu asifiwe. Kuna nyota ya biashara imeenda, kuna nyota sijui ya nini imeenda, kuna nyota ya elimu imeenda, kuna nyota ya mvuto imeenda, sijui na nini, ndio kazi yao wapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusipotembea na uwepo wa Mungu ambao ni utiifu wa Mungu, hatuwezi tukasurvive kwenye haya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaweza ukatoboa, lakini ukashangaa shida zikakuandama. Umetoboa kweli, umemaliza chuo kikuu, lakini unazunguka, una maisha yako ni adhabu sana. Kwa nini? Kwa sababu hauna uwepo wa Mungu ndani yako. Anaendelea anasema hapa Zakaria, Zaburi 91 mstari wa 3 hadi ule wa 5. Zaburi ya 93, 91 mstari wa 3 na ule hadi ule wa 5, anasema maana atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Utaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Kwa nasema maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Nikikwambia hapa chuoni kuna watu ambao kazi yao ni kuinda. Yesu asifiwe. Yaani kuna watu hapa kazi yao ni kuinda. Usipokuwa makini unawindwa, na ukishawindwa wanakuchukua wanakutumikisha. Kuna mtu mmoja alikuja hapa jana, na baada ya maombi ya jana akaanza kuona watu wanafanya nini mzee, akaanza kuona watu wanachukuliwa wanaenda kulimishwa. Yesu asifiwe sana. Watu wanakuja kwa rumu yake, akaachwa yeye peke yake. Yesu asifiwe. Mtu amekuja, yani ni kama mtu asiyekuwa na usingizi, kuja kusanya wote kwenye chumba, katoka nao. Yesu asifiwe. Labda kama akija ataeleza mwenyewe. Yesu asifiwe. Lakini baada ya maombi tu ya jana, usipokuwa makini, yani hapa ni shamba la bibi. Yesu asifiwe sana. Walioko Kigoma wanakuja, walioko Sumbawanga ni hapa, walioko wapi ni hapa. Hapa kuna wachawi wengi, mimi naweza nikaelewa. Yesu asifiwe sana. Huwa mimi nakutananaga na watu alafu mtu anakufyonza hivi hivi, unapita zako hivi, yani unapita hivi unasikia ah, mimi siwezi. Yesu asifiwe. Unasikia mtu amekufyonza, mimi huwa naangalia alafu nicheke nipite. Yesu asifiwe sana. Kwa nini anakufyonza? Kwanza we ni moto lao, si ndio? Kwanza we ni tishio, kwanza we ni mtu ambaye unaharibu mambo yao. Kwa unashangaa unapita mtu anakufyonza, yani unasikia kifyonza kabisa, alafu liko lenyewe linageukia pembeni hivi. Yesu asifiwe.
Huwa mimi naangaliaga tu nicheke. Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naomba, nikaona msichana mmoja ananiangalia, yani kwa anabadilisha macho, anabadilisha macho, alafu anaangalia watu, macho ni makubwa. Yesu asifiwe. Alafu sasa nikigeuka kumwangalia, yani nikigeuka tu hivi yanarudi, alafu nayaona, alafu anachekaga. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Nikaona mtu kabisa, yani anatetemeka. Yesu asifiwe sana. Yani ni pepo linatetemeka, ndio maana nilikuwa nacheka. Yesu asifiwe sana. Yani utacheka tu kwa sababu ni vitu vinavyochekesha. Kwa hiyo unamwangalia mtu, yani unasema nikimsogelea pale anakimbia. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anakuibia. Nikijidai nimegeuka hivi, anabadilisha yale macho. Akiona mtu anaomba serious, anamtolea macho. Nini anatafuta kwa huyo mtu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuua huduma iliyoko ndani yake. Yesu asifiwe sana. Anaendelea anasema, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Maanake kuna watu ambao wanakuja kwenye vyumba vya ibada, lengo lao ni kuwinda, kusikia watu wamepewa karama gani. Ndio maana leo hii unaweza usione vita kwenye maisha yako, ila nikikutamkia wewe, mbona kama ni mwinjilisti, nikasema wewe utakuwa mchungaji katika jina la Yesu. Nikisema vita inaanza kwako. Kwani walikuwa wanawinda, alafu Biblia inasemaje? Mauti na kuzimu husema mauti na uharibifu husema tumesikia habari zake kwa masikio. Yaani mauti na uharibifu vina nini? Tumesikia habari zake kwa nini? Kwa hiyo tambua kwenye haya maisha au tunavyotembea, wapo watu ambao kazi yao ni kuwinda. Yaani ametoka Sumbawanga kwao akafaulu ni sawa, lakini amekuja hapa kwa nia ya kuwinda. Amekuja kuwinda hatima, amekwenda kuja kuwinda vizazi vya watu. Ndio maana ukuta watu umeanika nguo za ndani, soksi hakuna, nguo zimekatwa vipande. Bwana Yesu asifiwe. Umeamka umenyolewa, kutana mtu mmoja amenyolewa. Yesu asifiwe. Mara umeamka nywele hamna. Yesu asifiwe. Umekatwa kucha, umeamka umechanjwa chale. Wawindaji hao na wapo wengi. Yesu asifiwe sana, wapo wengi. Kwa hiyo tusipoomba itakuwa ni hatari kwetu. Anasema na katika tauni iharibuyo. Kwa hiyo unapokuwa na Mungu, yeye atakulinda hata kwa ajili ya tauni ambayo itaachiliwa. Yapo magonjwa ambayo yanaweza kaachiliwa, lakini kwako hayatafua dafu katika jina la Yesu. Mstari wa 4 anasema kwa manyoya, sasa hapa ni uwepo wa Mungu, kwa manyoya yake atanifunika, chini ya mbawa zake, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Maana yake kwa Yesu atakufunika kwa manyoya yake. Sasa sijui Yesu ana manyoya, kwa manyoya yake, yaani ikimaanisha uwepo wa nani? Uwepo wa Mungu. Alafu katika mbawa zake utapata kimbilio. Yesu asifiwe sana. Yaani ukikutishia hivi unakimbilia kwenye mbawa za Yesu, unajificha kwenye manyoya, unachungulia tu. Yesu asifiwe. Sio na vifaranga, vifaranga vinaweza kutoka juu, kisha kinakimbilia chini ya mbawa za nani? Za mama yake. Je, usipokuwa na Yesu utakimbilia kwa nani? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu ni wa muhimu sana, na maombi ndio kitu cha msingi. Chini ya mbawa zake tutapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Kwa hiyo uaminifu wa Mungu kwenye maisha yako utakuwa ni ngao na nini? Kwa hiyo ule uaminifu wa Mungu kwamba wewe utafika sehemu fulani ni kigao kwako, ni ngao kwako, ni kigao na ngao. Yesu asifiwe. Ukimtumikia Mungu. Anasema hivi, hutaogopa hofu za usiku. Hutaogopa hofu ya nini? Ya usiku. Usiku kuna tisha. Yesu asifiwe. Mshale kumbe mchana wanarushaga nini? Usiku wanaleta hofu. Ndio maana unakuta kule kwenu unashangaa mchanga juu ya bati. Yesu asifiwe. Unashangaa nje. Kwa nini wanatafuta hofu ndani yako? Mchana ni mshale. Yesu asifiwe. Na huo mshale unatumwaje? Unashangaa mtu unapishana naye anakuangalia tu, anakutolea macho hivi, maana wewe ukiangalia pembeni au ukiangalia chini, anachofanya ni kurusha mshale. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Tutaenda mbele za Bwana. Kitu cha kwanza tumesema tunaomba nini?
Kibali. Yesu asifiwe sana. Tunaomba nini? Kibali. Kila unapokwenda uwe na kibali. Yesu asifiwe sana. Grupu lako liwe na kibali. Yesu asifiwe sana. Sasa tulienda kwenye representation hivi bededeki, kuna mtu bededeki. Yesu asifiwe sana. Representation, nikasema tu Mungu kibali changu, no judgment, ni kupongezwa turudi. Yesu asifiwe sana. Fika pale na mamvitu yetu. Yesu asifiwe sana. Fika pale kwanza, leja yeye ndo akaanza kufundisha, hongereni sana, mmefanya vizuri. Wengine sasa wakija, Yesu asifiwe sana. Mtu anaeleza anaeleza, anaanza kujibu maswali kwanza, anaambiwa uko nje ya mada, sijui ni nani. Yesu asifiwe sana. Mambo mengi, kibali. Yesu asifiwe sana. Lazima tutembee na kibali cha nani? Kibali cha Bwana. Unapokuwa na kibali cha Bwana, hakuna kitu chochote ambacho kitakushinda kwenye maisha yako. Jambo la pili, tunaenda kuomba kwa habari ya nini? Uwepo wa Mungu utembee pamoja nasi. Uwepo wa Mungu ukiwa pamoja na wewe, ukiwa unasoma unafunikwa na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatembea barabarani umefunikwa na uwepo wa nani? Wa Mungu. Anaweza akaelewa rafiki yangu hapa, tulikuwa tunasoma siku moja, tulikuwa tunafanya ibada pale gorofani. Sasa kuna mdada mmoja alikuwa ananikimbia. Yesu asifiwe sana. Yaani ukikutana naye anabadilisha njia hivi, yaani kona kona nyingi. Yesu asifiwe sana. Sasa siku ambayo Mungu alikuwa anataka, tulikuwa tunafanyia ibada darasani kwao. Siku tumeenda kwenye ibada darasani kwao, ndio tumeanza. Yesu asifiwe. Alafu akaja akauliza wenzake, hivi hao wameshamaliza ibada? Akaambiwa wameshafanyaje? Washafanyaje? Washamaliza. Kumbe si ndio tumefanyaje? Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Endelea tu. Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Yes, utainua sauti yako tu kwa Bwana, jiachilie tu kwa Bwana. Mungu yuko kwa ajili yako. Haukuja kwa bahati mbaya, haukuja kwa bahati mbaya. Mungu alikusudia, alikukusudia. Deni la Yes Lord, gharama. Yes Lord, Yes Lord, zama hawaza niliupata Kalvari. Yesu alilipa deni tena kwa gharama, kwa gharama. Yesu alilipa, alilipa tena kwa gharama, kwa gharama. Oh, msamaha, oh, msamaha, dhambi niliupata Kalvari. Yesu alilipa, alilipa tena kwa gharama, kwa gharama. Oh, alilipa, alilipa tena kwa gharama, kwa gharama. Oh, msamaha, oh, msamaha, oh, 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 msamaha, oh, msamaha, oh, niliupata Kalvari, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi. Yes. Tunatamani tukae kwenye uwepo wako Bwana, tunatamani tukae kwenye uwepo wako Mungu wetu. Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, milele nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwa Baba, uweponi, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi. Arabashaka arabashanda, ndiyo arabashaka, unavuka, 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 unavuka leo, unavuka leo, hautatumikishwa tena, hautatumikishwa tena. Unavuka leo, unavuka leo, unavuka leo. Rapako ropo, uwepo wa Mungu uko mahali hapa, uwepo wa Mungu uko mahali hapa, uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa. Waliokutesa wanakuachia, wanakuachia leo, wanakuachia leo, wanakuachia leo. Rapakorobosaka rakokorobosaka rapakorobosaya rikanarabakora orobosaka rakokorobosaka roposaka. Yesu yuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Rapakora orobosaka. Yesu tuko hapa, Yesu tuko hapa. Robosaka. Yes, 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 Lord. Oh, tuna nawe Yesu, tuna haja nawe. Rapakorobosika, tuna haja nawe Yesu wangu, tuna haja nawe yetu ya Yes. Hebu tuende mbele za Bwana, tuende mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Orabasaka roposaka tarabasaka orobosaka orobosana orobosaka orobokorabasaka orobosaka rikorobosaka orobosana orobosaka orobosaka. Tuko mahali hapa, tunahitaji uwepo wako. Roposaka orobosaya orobokoraba oh rabasaka tarabasaka orobosaka rabashana orobosaka robosana rabakora orobosaka orobosaka robosaka orobosaka orobosaya orobosaka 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 rabashana rabasaka. Uwepo wako uende nasi. Yes, yes, endelea kuomba, endelea kuomba. Upo msaada wa Bwana, upo msaada wa Bwana, upo msaada wa Bwana. Karabasaka orobosaka orobosaka karabasaka Orobosaka, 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 oroboseke, orobosaka, orobosana, orobosaka, orobosaka, orobosana, orobokoraba, orobosaka, orobosaka, orabasaka, orabasaka. Uwepo wako Bwana uwe pamoja nasi, kibali chako. Orobosaka, orabasana, orobosana, orabasana rabakora, orobosaya, barabasaka, orobosaka, orobosana rabakora, orabasaka. Yes, ndio, ndio, endelea kuomba tu, mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana. Tembea na uwepo wa Bwana, tembea na uwepo wa Bwana, na uwepo wa Bwana, na uwepo wa Bwana, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Karabasaka, orobosaka, orobosaya, orobosaka, orobosaka. Kibali Bwana, tutembee na kibali chako, tupe kibali Bwana, kila tunapokwenda tutembee Bwana na kibali chako, na kibali chako. Karabasaka, orobosaka, oribosaya, karabasaka, karabasana, orobosaka, orobosaka, orobosaya, orobosaka, orabasana rabakora, orobosaka, orobosaka. Waliokutesa hawatakutesa tena. Karabasaka, orobosaka. Tunaomba roho ya kibali, tutembee na kibali chako kwenye maisha yetu, kwenye huduma, kwenye masomo, kwenye kazi, tutembee na kibali chako kwa damu ya Yesu. Yes, yes, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Robo saka, robo saka, robo saka, robo saka, robo saka, robo sanda, robo saka, robo saka, robo sanda rabakora, robo saka, barabasanda rabakora, robo sanda rabakora. Tembea na uwepo wako, tufunike na uwepo wako kwa damu ya Yesu, kwenye mbawa zako Yesu, tufunike Yesu, Yesu, tufunike Bwana, tufunike Bwana na kibali chako Yesu, na kibali chako Yesu, tufunike Bwana na kibali chako, tufunike Bwana na kibali chako Yesu, na kibali chako, na kibali chako. Karabasaka, karabasaka, tunaposoma tufunikwe na uwepo wako, tunapofanya kazi yako tufunikwe na uwepo wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karabasaka, korobosana, karabasaka, karabasaka, korobosaka, korobosaka, korabasaka, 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 korabasake, korabasana, karabasaka, karabasana, rabasaka, karabasaka, karabasana rabakora, korobosaka, korobosana rabakora, korabasaka, karabasaka, korobosaya, korobosaka, korobosana, karabasaka, korobosaya, korobosaka, korobosaya, korobosaka, korobosaka, korobosaka. Ndiyo Bwana, sante Mungu uliye hai, sante Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu tushikane mikono. Limondorobokori musiki. Dada, hebu sogea hapo katikati. Yupo Mungu kwa ajili yako katika jina la Yesu.
Shaka tarabashaka. Walivyokutumikisha yatosha, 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 yatosha. Kuanzia leo watakukimbia, kuanzia leo watakukimbia, kuanzia leo wanakukimbia, kuanzia leo watakimbia, kuanzia leo hawatakuweza tena, kuanzia leo hawatakuweza tena, kuanzia leo hawatakuweza tena, kuanzia leo hawatakuweza tena. Utawagaragaza, utawaseta kuzimu, watakimbia maisha yako, hawatakuweza tena, hawatakufuatilia, hawatakutumikisha tena, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia. Yes, yes, yes. Funguka, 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 funguka. Hawatakalia tena mabega yako, hawatakalia tena mgongo wako, hawatakalia mgongo wako tena, hawatakalia. Waliokuwa wanakalia mgongo wako wanapigwa sasa. Natuma makombora ya moto juu yao, wapigwe wote waliokuwa wanakutesa na kukutumikisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Mungu akuvushe. Karabashandarabakoria bosi, hautateswa tena, hautalala tena, hautasinzia tena kwa damu ya Yesu. Nguvu ya Mungu iwe juu yako, nguvu ya Mungu iwe juu yako, nguvu ya Mungu iwe juu yako. Pokea uzima, pokea kusonga mbele, pokea kusonga mbele. Rejea kwenye nafasi yako tena, ile nafasi ya utumishi ndani yako naita sasa kwa damu ya Yesu irejee, ile kiu ya maombi irejee ndani yako, ule utumishi wa Mungu ndani yako urejee tena. Pokea kwa jina la Yesu. Rabashaka rapakurubusi karabashanda rabakoriabosaka karabashanda rabakoriabosaka. Mungu, tunaamuru nguvu zako zipite kwa wanao, nguvu zako zipite kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Naamuru nguvu za Mungu zipite ndani yao katika damu ya Yesu. Uwepo wa Mungu utufunike. Yesu ulio katikati yetu, tufunike na uwepo wako, tufunike na uwepo wako Yesu, tufunike na uwepo wako, tufunike na uwepo wako, tufunike na uwepo wako katika jina la Yesu, tufunike na uwepo wako katika damu ya Yesu, tufunike na uwepo wako kwa damu ya Yesu, tufunike na uwepo wako, uwepo wako tufunike, uwepo wako tufunike kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Uwepo wa Mungu uwe juu yako, uwepo wa Mungu uwe juu yako kwa jina la Yesu. Zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Haleluya, sisi tunaimba haleluya, sisi tunaimba haleluya, asifiwe Mwokozi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi funika macho yako kwa ajili yako. Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya maombi ya siku ya leo, ikiwa ni siku yetu ya tano katika mfungo wetu. Tunakushukuru sana kwa ajili ya uaminifu wako. Asante Yesu kwa ajili ya uponyaji uliomponya binti huyu na kumvusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na sisi wengine tulioko hapa tunaona uwepo wako Mungu ukitufunika. Hata sasa umetufunika na uwepo wako, na vibali vipo katika nyuso zetu na vipaji vya nyuso zetu, e Bwana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ajenda hii, ninakushukuru nasi tunapokea vyote, tunakutukuza kwa kuwa ni Mungu uliyetupa.
Mungu tusaidie tuweze kutunza uwepo wako ambao umekuwa juu yetu saa hii. Tusaidie Bwana kutunza kibali ulichotupa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki na akulinde, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake na kupe amani katika jina la Yesu, tangu sasa hata ukamilifu wa dayari. Kiti chako mbinguni kimeandaliwa kwa ajili yako, nawe ukakae mwisho wa maisha yako ukafurahie pamoja na Kristo katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametusaidia